Akifungua kongamano la kodi la kitaifa jijini Dar es Salaam, Dr. Mwigulu amedai kuwa licha ya serikali kuendelea kuhamasisha umma umuhimu wa kulipa kodi, lakini ufahamu wao bado ni mdogo.
Katika siku kama ya leo, tuna mambo makubwa mawili ya kuyatafakari. Jambo la kwanza, tunatakiwa kutafakari uhusiano uliopo kati ya kodi na maendeleo katika nchi yetu. Bado kuna kulegalega katika kukubali kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja na ambao hakuna mwingine kati ya kodi na maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Wakala atakumbuka kule kijijini, najua na yeye atakuwa alikuwa nalo hili. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa sielewi kabisa uhusiano kati ya kazi ile tuliyokuwa tunapelekwa ya kwenda kulima na chakula tunachokula. Nilikuwa naona tu chakula kinatoka kwenye ghala, kiko ndani. Hii habari ya kuamshana usiku kwenda kulima ni wazee tu, wazazi wetu wanatutesa tesa tu. Hii habari ya kulima siku nzima nilikuwa naona wanatutesa tesa tu, chakula kipo ndani. Hata sasa miongoni mwetu bado wapo ambao hawapati uhusiano wa moja kwa moja kati ya kodi na maendeleo ya nchi. Wapo, nitalifafanua zaidi huko. Wapo watu ambao hawapati uhusiano wa moja kwa moja kati ya kodi na maendeleo ya nchi. Ni vizuri yeyote, Mtanzania yeyote alione hilo kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja wa kila kitu anachokiita maendeleo kwenye nchi yake na kodi anazozilipa. Taja kawe kabarabara, taja iwe darasa, taja kiwe kituo cha afya, taja iwe mbolea, taja chochote kile, iwe maji, taja chochote kile kinachohusisha masuala ya maendeleo kina uhusiano wa moja kwa moja na kodi.
Hata hivyo, hakusita kusema kuwa uwiano wa pato la taifa pia bado uko chini kutokana na changamoto mbalimbali za baadhi ya watu kukwepa kulipa kodi.
Na ukiziangalia takwimu za sensa ya mwaka jana, ambapo tuna takriban ya Watanzania karibu milioni 62, utaweza kuona kwamba walipa kodi ni milioni 3. Ndio kuna watoto, ndio kuna walioko mashuleni, ndio kuna wazee, lakini pia tuna nguvu kazi kubwa ingekuwa kazini, ingekuwemo kwenye sehemu ya walipa kodi. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba tuna kazi ya kufanya hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba uwiano ule unapanda juu. Uwepo wa sekta isiyo rasmi kwa kiwango kikubwa pia na wenyewe unaleta hiyo changamoto ya kiuchumi. Zaidi ya asilimia 65 ya biashara hapa nchini zinafanywa kupitia sekta isiyo rasmi. Sasa siku moja nilitembelea pale Kariakoo, nikawasikiliza wafanyabiashara, wakaniambia, Mheshimiwa Waziri, moja ya kitu kinachofanya watu watamani kuwa sekta binafsi ni kwamba ukiwa rasmi makadirio yake yale sio realistic. Haya makadirio kuwa sio realistic, kuwa ni realistic, kutokuwa halisia kwa kiwango kikubwa yanachangiwa na pande hizo zote mbili. Kukiwa na watu wengi sana wanakwepa kulipa kodi, hii inasababisha wale wanaolipa kodi wabebe mzigo mkubwa.
Kongamano hili la kitaifa la kodi limehudhuriwa na wadau mbalimbali ambao wengi wao walipaji wa kodi, zikiwemo sekta za umma, sekta binafsi, wafanyabiashara, lengo likiwa ni kutoa maoni ya namna bora ya kuboresha sera, sheria za nchi za ulipaji wa kodi. Na hapa wakatoa mapendekezo yao.
Lakini kubwa ni kuhakikisha kwamba fedha hizi zinazopatikana kutokana na kodi za wananchi kweli zinakwenda kuwapa wananchi huduma. Wananchi waone dawa ziko hospitali, Wananchi waone barabara zimejengwa, wananchi waone umeme unapatikana vijijini na mijini, wananchi waweze kuona kwamba kweli kodi zao zinafanya kazi, na pale watakuwa na motisha zaidi ya kuendelea kulipa kodi.
Kwa hiyo kupitia kongamano hili tunaona ni namna gani wafanyabiashara wanakwenda kuzungumza au kujadiliana na serikali namna bora ya kufanya wafanyabiashara walipe kodi bila kusukumwa, lakini vile vile kila mtu awajibike kulipa kodi kadri ya mapato anayopata. Lakini vile vile ni namna gani sasa TRA inaendelea kuboresha mifumo yake ili iweze kumfanya mfanyabiashara aweze kulipa kodi bila kusukumwa.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Ally.